Ma tudraku bihi rakaa, ma tudraku bihi arrakaa. Sawa, kiwango kinachowezekana kupata rakaa, yaani wapi ukimkuta imamu utahesabika umepata hiyo rakaa. Ma tudraku bihi rakaa, sehemu ambayo ukimkuta imamu utahesabika umepata rakaa, ndio anachokusudia Sheikh. Sehemu ambayo ukimkuta imamu ukajiunga naye hapo utahesabika umepata rakaa. Hiyo rakaa uhesabu. Anasema tudraku rakaa, mtu atapata rakaa kwa imamu biidraki rukui, kwa kupata rukuu. Ukipata rukuu umepata rakaa. Tudraku rakaa, itapatikana rakaa biidraki rukui, kwa mtu kumuwai imamu kwenye rukuu. Ukimuwai kwenye rukuu umepata rakaa. Likaulihi sallallahu alayhi wasallam, ushahidi ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema idha jaa ahadukum, atakapokuja mmoja wenu, ila salati, kuja kuswali, wa nahanu sujudun, akatukuta sisi tumesujudu, fasjudu, basi na huyo mtu anatakiwa asujudu. Fasjudu, sujudini. Na hapa watu wengi wao wanagoma amri ya Mtume. Mtu anawakuta watu wako kwenye sijida, haendi, anasimama anasubiri watu watoke kwenye sijida. Ha? Mtume anasema idha jaa ahadukum, atakapokuja mmoja wenu, ila swala, kuja kuswali, wa nahanu sujudun, atakatukuta sisi ili hali tuko kwenye sijida, fasjudu, basi sujuduni pamoja na sisi, wala tauduha shay'a, hiyo sijida msihesabu chochote kwenye swala yenu. Wala tauduha shay'an, msihesabu hiyo sijida popote pale kwenye swala yenu, msihesabu, isiingie kwenye hesabu ya swala. Kusujudu usujudu, lakini unaitia kwenye hesabu hiyo sijida, usitie kwenye hesabu. Sawa. Waman adraka rukua, lakini atakayemuwai imamu kwenye rukuu, fakad adraka rakaata, huyo amepata rakaa. Atakayemuwai imamu kwenye rukuu, basi ajue huyo ameipata rakaa. Kwa hiyo ni mambo ya kuzingatia sana. Tunairudia hiyo hadithi, idha jaa ahadukum ila sala, mmoja wenu atakapokuja kwenye swala, wa nahnu sujudu, ili hali na sisi kawakuta watu wako kwenye sijida, fasjudu, na nyie poromokeni msujudu, msikae tu kama nguzo imesimama. Umewakuta huko kwenye sijida, na we poromoka usujudu. Na hili neno nimeshasema sana kwamba Ibilisi alilaaniwa kwa sababu ya kuacha kusujudu, na alilaaniwa wala sijida yenyewe aliyoiacha haikuwa sijida ya ibada, ilikuwa ni sijida ya kumsalimia Adam. Alipoiacha tu hiyo sijida ya kumsalimia Adam, kapata laana mpaka siku ya Kiyama ataingia motoni. Vipi wewe sijida ya ibada, yani umewakuta watu wako kwenye ibada wamesujudu, Wewe umesimama hutaki kwenda kusujudu. Vipi sijida ya ibada alafu wewe huendi kwenye sijida? Haya ni makosa makubwa sana ambayo waswaliji wengi wanayafanya, wengi. Na mimi huwa nashangaa kwamba yani huku kutokumfuata imamu hapa, hata sijui wamesoma watu kwenye kitabu gani. Ni mazoea tu, watu wamewakuta watu wako hivi, basi na watu hivyo hivyo tu wanakwenda hivyo na mazoea, wanakwenda na mazoea. Lakini haiwezekani. Mafundisho ya Mtume ni kusujudu. Umewakuta watu wako kwenye sijida, sujudu pamoja nao, lakini wala tauduha shay'an, hiyo sijida usihesabu chochote kwenye ile swala. Lakini sio kwamba Mwenyezi Mungu hatakulipa kwenye hiyo sijida. Mtume anasemaje? Ma sajadta lillahi sajdatan illa rafaka Allahu biha daraja. Mtu hato sijidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu sijida moja, isipokuwa Mwenyezi Mungu kwa sijida hiyo moja atamnyanyua daraja. Na daraja sio la Kigamboni wala sio la Tazara wala sio la Ubungo, vile ni vivuko. Daraja ni umbali wa kutoka ardhini mpaka mbinguni. Hii inaitwa daraja moja, na kwa umbali kama ni mnyama anatembea miaka 500. Miaka 500 kutoka hapa ardhini ili upate umbali wa mbingu ya dunia. Ni mwendo wa mnyama miaka 500. Sasa Mtume anasema usujudu sijida moja tu, isipokuwa Mwenyezi Mungu atakunyanyua daraja. Wewe umefika unawakuta watu wako kwenye sijida, usujudu. Wewe wacha hawajaenda sijida zote mbili, umewakuta moja walishaipiga na moja ndio wanataka kwenda. Wewe hiyo moja usidharau, nenda nao, usiwe kama Ibilisi aliyekataa kusujudu. Hii ni sifa ya Ibilisi. Ibilisi ndio aliyekataa kusujudu. Kwa hiyo ni jambo la kuzingatia sana. Waman adraka rukua, atakayewahi kupata rukuu ya imamu, fakad adraka rakaa, huyo atakuwa ameipata rakaa. Vipi utapata rukuu kwa imamu? Kama unamuona imamu, unamuona live, unamuona imamu kabla hajainuka kutoka pale kwenye rukuu, ukamuwahi, wewe utahesabika umepata rukuu. Kama humuoni, unaswali nje, ukawahi kurukuu kabla hajasema yeye samia Allahu liman hamida, hujasikia hii samia Allahu liman hamida, humuoni, ukawahi kurukuu, imamu hajasema samia Allahu liman hamida, wewe umesha rukuu, umewahi rakaa. Sisi tumeelewana? Kama unamuona awe hajanyanyuka, kama humuoni awe hajasema samia Allahu liman hamida. Sawa, hapa utahesabika umepata rakaa. Kwa hiyo kiwango cha kupata rakaa ni kiwango cha wewe kumkuta imamu kwenye rukuu.